USHUHUDA ni wa kwanza 2026. Asante sana County Bishop Vihiga. Nafikiria tutaendelea hivyo, na nashukuru sana Luanda Sub County. Imekawia tukiwa na secretary tulikuwa tumesema ni Luanda, baadaye Sibuye, baadaye pale Mbale. Bwana Yesu asifiwe. So muendelee vizuri hivyo, Mungu wa amani atawabariki. Umesikia County Bishop akitangaza, labda unaweza changanyikiwa. Tunataka mafunzo ni kwa idara ya kijiji, watu wanakuja watatu, hii ni shilingi 3,000. Kwa idara ya Ijumaa watu watatu, fee ni 3,000. Kwa idara ya mchungaji assembly watu watatu, fee ni shilingi 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Waishie tarehe 14. Mambo ya repositioning na restructuring bado inaendelea. Utafanyaje kitu ulikuwa reposition na ukakuwa restructured na hujafunzwa? So uje mafunzo, na baada ya hapo tena tutaelekea chini mpaka kwa counties, ili wachungaji, wazee wa vijiji, wale wanasimamia Ijumaa waweze kwa kujua na kujifunza kuendesha ibada zao. Mwaka huu kuna message nimerelease. Ukiwa hata mshiriki, askofu anataka kutembelea watu 100 tu kwa mwaka, so kwa mwezi ni watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie amefungua wewe kiongozi mshiriki, ataka afikie boma 100 kwa mwezi, anaweza fikia boma 10. Mkiwa pamoja hivi mnaweza shirikiana. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao wako interested, wasiliana nami ili nikuweke kwa hesabu. Hata mshiriki ukiwa na uwezo na ni familia 100 kwa mwaka mzima. So kwa mwezi akienda 10, hiyo ingine 10, hiyo ingine 10, ifika mwisho wa mwaka kaona ni familia 100. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hataki kwenda kwa mengi, nimetembea na media.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samson, idara ya mawasiliano.
Zedekia Mgimba Gwini IT.
FFO.
Right Reverend Charles Mugasia, Mungu awabariki.
My friend. Asante. Ogonji. Makuhani walikuwa wamesema hai. Basi wasimamishe waseme tu hai.
Basi semeni haleluya. Haleluya. Baba wetu na mama na viongozi wengine na wasalimu kwa jina la Bwana. Mjambo. Jambo tena. Basi mkutano kwa jumla na wasalimu kwa jina la Bwana. Mjambo. Jambo la furaha. Hamna furaha. Si walikuwa wanaambiwa, watu wengine walikuwa wanasema hapo mwaka huu tutakuwa chini ya mwingine, hatutaona huyu. Lakini sasa tuko chini ya mwingine. Wengine walikuwa wanasema kujeni, kujeni, kujeni mapema, kwa maana mwaka jana tuko kwa chini ya mwingine, hutaona huyo. Unadanganywa, usidanganywe tena. Ujue Mungu amekuchagua umtumikie mahali hapa hapa tu. Kama utakuwa mtu wa hivi hivi, shauri yako. Haleluya, haleluya. Mimi niko na furaha na saa imeenda, siwezi sema mengi. Makuhani ambao wako hapo wote wasimame. Wengi. Semeni tu majina alafu. Haya, wewe mtu, wewe mtu. Sawa. Basi asanteni sana makuhani, lakini hamkukuja kwa wingi. Mungu atusaidie wakati mwingine tukuje kwa wingi. Na mukae chini ya huyu bila kutetemeka. Wewe ukitetemeka hiyo wewe unarudia.